Unayosema ni kwa mujibu wa nini? Ndio maana ule mnyumbuliko ambapo ndani yake tunakubaliana.
Nimekutajia ule mnyumbuliko unaukumbuka?
Bahati nzuri unaongea na mtaalamu wa masuala haya, lakini pia umeshiriki moja kwa moja, na bahati nzuri hata nje ya vipindi mara nyingi huwa nakusikiliza na kuona kwamba mtu yoyote ambaye, Mwalimu Nyerere alikuwa mkali sana kwenye swala la katiba, kwamba mtu yoyote anayetaka kugusa katiba kama sheria mama, kama katiba yetu mama, huyo ni mtu ambaye hatakiwi kukenewa, yani kuchekewa chekewa.
Ndio.
Lakini hichi cha mikutano ya hadhara, upinzani kila siku unasema katiba inawataka kufanya. Sasa haya matamko haya unaingiza katika makundi gani haya? Ndio wanazungumza ndio makundi.
Ndio maana nikarudia tena nakwambia katiba haisomwi peke yake. Huwezi ukakimbilia ukashika katiba hivi ukasema katiba inaniruhusu mimi kufanya moja mbili tatu. Katiba ni waraka mama. Katiba inashuka inatafsiriwa kwenye sheria, sheria mbalimbali. Sheria huwezi ukashika sheria ukasema sheria inanipa haki zangu zote. Sheria ni sheria kwa upana, waraka mama wa kisheria unatafsiriwa kwenye kanuni. Kanuni huwezi pia ukashika kanuni ukataka nayo mbio. Kanuni hizi pia ukienda chini kuna miongozo mbalimbali inatolewa, kuna amri mbalimbali unatoa, unasema kuna orders, kuna proclamations. Unashuka chini moja kwa moja na ukishuka chini kabisa utakutana na desturi nzuri. Hivi katika nchi yetu tunapozungumza masuala haya, desturi nzuri ikoje? Yote haya kwa pamoja ni package, na hauchukui moja moja ukachomoka nalo ukakimbia nalo. Ndio nalosema na practice. Desturi moja nzuri nitasema, yuko mbunge hapa anafanya kazi ya kuhamasisha umma kuelekea mwelekeo fulani, sio kazi ndogo. Anasema jamani, sasa hivi inawezekana kuwa kuna ukame, kwa hiyo tulime mihogo. Anakuja mtu mwingine anasema hakuna kulima mihogo, sisi tutalima mahindi kama kawaida. Hiyo sio siasa tena, huo ni mvurugano, huo ni uvurugaji, hapo si maendeleo. Tunachosema, I mean, sasa umeniuliza mimi, lakini mimi ninachoamini ambacho nilikiona tumekiishi ni kwamba kila haki ina wajibu, lakini haki ili uipate inawekea utaratibu kwa mnyumbuliko huu ambao nimeueleza.
Okay, ninataka hapo kabla sinataka kuondoka hapo, unaweza ukawasaidia umma wa Watanzania wanakutazama sasa kwamba iko miongozo, unaweza kututajia hiyo miongozo sasa ambayo inazuia watu kufanya mikutano ya hadhara. Hiyo miongozo labda utajie sheria hiyo miongozo, kanuni ambazo zinazuia watu kufanya mikutano ya hadhara, kwamba sheria fulani, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 sheria namba 5 iko clear kuhusiana na masuala ya vyama vya siasa. Labda hii miongozo ili umma wasiingie hapo mara kwa mara, wasijikute wanakuwa wanajadili jambo hilo hilo mara kwa mara, ama kwa kutokuelewa. Tutajie kwa angalau hizo vipengele hivyo ili nihame twende kwenye mjadala mwingine. Tuwe tumefunga hapo ndugu Polepole, karibu sana.
Mimi nitakwambia kwa sura ya jumla, kwamba kufanya jambo lolote limewekewa utaratibu wa kisheria. Jambo lolote lile, hata kukutana ni jambo la kisheria. Na nafikiri sheria moja inasimamia mikusanyiko na mambo kama hayo. Nikisema moja tu ni hii ya mambo ya usalama wa raia na jeshi la polisi kwa mtindo huo.
Ambayo iko clear inasema utaratibu, utatoa notification, iko clear.
Inaeleza utaratibu, ukitaka kufanya hiki unafanya hivi, unafanya hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sheria mojawapo, na mazingira ambayo yanatumika kusema itakuwa ama haitakuwa wakati mwingine yanabadilika. Nitakupa mfano, kipindi fulani kulikuwa kuna matukio ya ujambazi mabaya sana, mabaya mno, mabaya mno, yalipoteza maisha ya watu wengi sana katika maeneo yale. Mimi nakumbuka kipindi kile katibu mkuu Kinana, katika maeneo yale hata chaguzi za chama mwaka 2017 tuliahirisha. Sasa katika mazingira kama hayo ndio nakwambia hivi, yani haki unaipata lakini imewekewa utaratibu ili kuitoa. Yako mazingira yanatokea wakati fulani yatakuzuia kupata haki yako. Na ninakupa mfano, uchaguzi wa chama katika ngazi ya mashina na matawi mwaka 2017 haukufanyika kwa ratiba iliyowekwa katika maeneo ambayo yameathiriwa na matukio yale ya ujambazi.
Asante sana, na japokuwa nitakuja hapo kama itapendeza baadaye, nihame kidogo sana mambo mengi wakati unajiandaa labda pengine unazitafakari hiyo miongozo, kwa sababu mimi ambacho nataka specifically tutaje hiyo miongozo ambayo imezuia mikutano ya hadhara ambayo inakataza watu kufanya mikutano ya hadhara wafanye kwenye maeneo yao, wakati katiba iko clear na wewe ni muumini wa katiba. Nitakuja kwako hapo, nitakuja kwako ndugu Polepole, nitakuja kwako baadaye wakati unatafakari hilo, nimelitunza.
Hamna tatizo.
Iko misimamo ambayo watu wanasema Humphrey Polepole umebadilika sana na kwamba unaifanyia vurugu serikali ya awamu ya sita, fanya fujo serikali ya awamu ya sita, kwamba wakati ukiwa mwenezi ulikuwa na utulivu na watu walikutii na kukuheshimu kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo serikali inatoa miongozo kuhusu wamachinga, wewe unatoka na kusema mitazamo yako. Swala la bwawa la umeme kwa mfano, au korona kwa mfano. Kwanza nataka kujua mtazamo huu wa kwamba wewe sasa unafanya vurugu unaifanyia fujo serikali ya awamu ya sita, unaipokea kwa mtazamo gani? Kwamba watu wanataraji wakuone ukiwa umekaa kwa utulivu, unasikiliza kama ambavyo wanasema ulipaswa kutii kama ulivyotii awamu ya sita ama awamu ya tano. Karibu sana ndugu Polepole.
Kwanza hizi kauli mimi nadhani hazipo. Moja, nafikiri ni watu tu wametengeneza fikra zao wenyewe kuamini ndivyo ilivyo. Mimi ni mwana CCM, mwana CCM kweli kweli wa imani, na nina viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wote, safu ya uongozi, na nafikiri tuko vizuri sana, na sijaona mahala popote ambapo mimi Humphrey Polepole nimetuhumiwa au kuhukumiwa, tuzungumzie kutuhumiwa kwamba nimekuwa, umesema umetumia lugha gani, nimekuwa mvurugaji. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Okay.
Yani kule kwenye Chama cha Mapinduzi mimi nadhani tuko vizuri kabisa.
Ama kuna mvurugaji. Hebu nataka kusikia mtazamo juu ya swala la bandari.
Alafu pia kusema kwamba sijui awamu iliyopita si nilikuwa na utulivu, si ulikuwa na utii, si unyenyekevu, si nini nini. Hizi lugha kwa kweli za kupuuza, za kupuuza, za kupuuza sana, kwa sababu kwanza nikueleze kitu kimoja, uongozi huu wa awamu ya tano ndio huu wa awamu ya sita. Na mimi sina matatizo sana na awamu ya ngapi, lakini nazungumzia administration hii ndio hiyo hiyo aliondoka, nimerudia mahali pengine, aliondoka ni mtu huyu mmoja tu, anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Kinachofanyika hapo na kinachoendelea sawa, utaratibu ni ule ule, ni ule ule. Mamlaka ya administration hii ilipatikana mwaka 2020 katika uchaguzi. Watu wasipotoshe kwamba mamlaka ya administration hii ilipatikana kwenye katiba. No. Administration hii imepatikana mwaka 2020 ambapo CCM ilikuwa ina mgombea na mgombea mwenza. Bahati mbaya mgombea aliyekuja kuwa mshindi na rais ametangulia mbele ya haki, lakini tumebakia na ambaye ni proxy wake, kwamba huyu akiondoka huyu atashika dhamana. Ni wale wale.
Asante sana.
Kwa hiyo nidhamu ya kipindi kile na ya sasa hivi ni ile ile, tofauti kumekuwa kuna ni chama chetu sisi, dhamana hizi zinakuja zinaenda, tunabadilishana, maana tuko wengi pia.
Asante sana.
Kwa dhamana yangu imebadilika. Mimi ni mbunge, ni sauti ya wananchi. Umenielewa? Na kazi yangu ni kuisimamia serikali.
Nakuelewa.
Kazi yangu ni kuikumbusha serikali. Kazi yangu ni hayo ndio majukumu ya mbunge. Ninafanya hayo bungeni, na nikija huku nje naweza kuweka msimamo wangu ambao katika ile kanuni ya wabunge wa CCM katika mambo ya kawaida ya kisera naweza nikazungumza kwa uhuru kabisa maadamu sijavunja sheria na vitu kama hivyo.
Za sheria za nchi. Asante sana. Nataka kusikia, tunafahamu marehemu JPM alizungumza swala la bandari ya Bagamoyo, na awamu ya sita umezungumza swala la bandari ya Bagamoyo, na tumemsikia, tumeona nukuu ya Philip Mangula anasema kwenye ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi, ambao kwa kweli mliilani na wewe ulikuwa na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlizunguka nchi hii kuipigia debe, hamkuitaja bandari ya Bagamoyo, mmeitaja kama mtajenga magati pale Bagamoyo pale. Maamuzi swali langu nilitoe huko. Nataka kusikia msimamo na mtazamo wako juu ya bandari ya Bagamoyo baada ya awamu ya tano kukataa, awamu ya sita imechukua.
Wala mimi sitoi msimamo hapa. Kwa sababu siku hizi mtizamo wala yani mtizamo labda nitafanya uchambuzi.
Nimezungumzia mtazamo wako.
Administration hii kwa maana uongozi huu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama chetu cha Mapinduzi, kwa kweli amepewa dhamana yote kama aliyopewa ndugu Magufuli kupeleka maendeleo mbele ya mbele, maendeleo ya watu wetu kwa maana hiyo, na kazi inaendelea. Na kuhusu jambo la bandari ambacho mimi nimesikia mama alisema wana reopen mazungumzo, wanayafungua mazungumzo. Hichi ndio ambacho mimi nimekisikia. Sitaki kwenda kwenye zile sarakasi za kuhusu huyu akasema kile akasema kile, lakini nitachokuambia ni kwamba kufungua mazungumzo, jambo la bandari ya Bagamoyo ni jambo ambalo lina vipengele kadhaa. Kuna ujenzi wa bandari, kuna ujenzi wa ile wanaita industrial park, ile center ya viwanda, kuna makazi, kuna sijui vitu gani, vitu vingi vingi, kuna mambo ya ajira na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kwa mtizamo wangu mimi na si lazima sana bandari inayoitwa bandari ya Bagamoyo ikatazama kama kitu kimoja tu. Bandari ni vitu kadhaa, na mimi ukisema kiuchambuzi, na nafikiri ndio ambao watu wengi wamekuwa wakijichanganya hapo, ni kwamba nchi yetu ina grand plan, yani ina mpango mpana na mkubwa, na masuala ya bandari ni sehemu ya mipango hiyo mikubwa. Mimi nafikiri hoja zinazotakiwa kujadiliwa hapa ni kwamba umuhimu wa bandari zetu na kwa nini kila bandari ina umuhimu mkubwa sana ukilinganisha na nyingine. Kwa hiyo kwenye ilani ni kweli, kwenye ilani hatukusema tutajenga bandari ya Bagamoyo, tukasema tutaweka gati pale ili kurahisisha usafiri na vitu kama hivyo. Lakini mimi interest yangu kubwa zaidi ipo kwenye kwanza fahamu umuhimu wa bandari zile zingine, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara na bandari ya Tanga. Kwenye inaita kwa Kiingereza kwenye grand plan, mpango ule mkuu wa nchi yetu, ni bandari ni lango linafungua njia. Sasa mpango ni kuwa na shoroba. Bandari ya Mtwara inafungua shoroba ya kusini, wanasema Southern Corridor. Bandari ya Dar es Salaam inafungua shoroba ya kati, wanasema Central Corridor. Bandari ya Tanga inafungua shoroba ya kaskazini kwa maana ya Northern Corridor. Maana yake nini? Bandari ya Mtwara inatakiwa itumike kama mlango wa kuingiza na kuondoa bidhaa na huduma mbalimbali kuanzia ziwa Nyasa mpaka Njombe. Unasema ziwa Nyasa, Mbinga na kuingia mpaka Liganga, Mchuchuma, Njombe. Huko tuna chuma, tuna makaa ya mawe. Mpango wa mwendo mrefu ni kuwa na reli ya standard gauge kutoka Liganga, Mchuchuma, Mbinga, wachukue makaa ya mawe na chuma, kiletwe moja kwa moja kilomita zaidi ya 500 mpaka bandari ya Mtwara. Meli zifike bandari ya Mtwara na mzigo huo mkubwa uondokee Mtwara. Lakini pale kuna mazao ya kilimo, korosho iondokee Mtwara. Pale kuna kiwanda cha Dangote na yeye aondokee Mtwara, kwa sababu bidhaa hizo zinatakiwa zibebwe ama na usafiri wa maji au na usafiri wa treni, reli kwa maana hiyo. Kwa hiyo ya Mtwara. Kwa Mtwara haiwezi kuondoka kwenye mjadala wa kuiendeleza. Ya Dar es Salaam ni Central Corridor, yaani ile inayolisha kila kitu kwenda mpaka Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda kwa maana hiyo. Mpango ni kuwa na bandari ya Tanga ihudumie shoroba ya kaskazini ama Northern Corridor. Na utagundua kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, sijaweka kifungu, lakini tunazungumza ya kwamba tutoe reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Tanga, Moshi, Kilimanjaro, Kilimanjaro, Arusha, Arusha, Mara, Musoma. Haikuwa bahati mbaya, ni bahati nzuri kwamba huo ndio ushoroba, ndio njia ya kutoka Tanga inatupeleka mpaka Musoma. Musoma kuna bandari pale, itawekwa meli kule inajengwa sasa hivi. Meli itakuja kuchukua mzigo uliopelekwa na reli mpaka Musoma kutoka Tanga, Kilimanjaro, Arusha, inatokezea mkoa wa Mara.
Nakuelewa.
Halafu huko tunapeleka mizigo hasa bandari ya Bagamoyo.
Nakuelewa. Unajua Nakuelewa ndugu Polepole, nakuelewa.
Hasa bandari ya Bagamoyo, swali litakuwa, na mimi sitaki kuzungumza, mimi nataka kusema hivi, wamesema, mama amesema tufungue mazungumzo. Sitaki kwenda kwenye details za mazungumzo. Na chambua tunakusema bandari ya Bagamoyo haifanani kabisa na bandari za Tanga, Dar es Salaam na ya Mtwara kwa maana ya huduma zake ndani ya nchi na ukanda mpana kabisa wa eneo la maziwa makuu.
Asante sana ndugu Polepole. Kwenye swala la bandari ya Bagamoyo, kinachojadiliwa sio Kinachozungumzwa wala sio swala la kujenga bandari ya Bagamoyo, lakini swala ni namna ambavyo wananchi wa nchi hii wanavyolitazama swala la bandari ya Bagamoyo, kutokana na kwamba hapa nyuma awamu ya tano ambapo wewe ulikuwa ni kiongozi, wanasema yapo masharti yaliwekwa. Anatuambia top head of state, anatuambia mkuu wa serikali, amiri jeshi mkuu wa nchi hii, anatuambia hayati Magufuli kwamba
Nini swali lako?
nisikilize, najenga hili swali anatuambia masharti yale yalikuwa sio rafiki, yakatajwa kwa sura ile. Sasa mjadala ukawa mkataba upo, mkataba upo, masharti upo. Nataka kujua ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa mikataba ya serikali huwa inaletwa kule kujadiliwa ama kuna mambo yanatoka? Tupe uzoefu tufahamu ndani ya sheria.
Hapana, hapana. Nataka ifahamike serikali ina uhuru wa kufanya mambo yake kwenye utekelezaji na Chama cha Mapinduzi. Na mimi naomba nizungumze, mimi sizungumzi kama msemaji wa chama hapa, nazungumza kama mwanachama tu ambaye amepata nafasi ya kuhudumu. Kwa natoa kama uzoefu hivi. Napenda sana ieleweke vizuri kwa maana hiyo. Kwanza si utaratibu kwamba serikali ilete mikataba CCM. Hapana. Lakini chama kina jukumu la kuisimamia.
Chama huwa kinapata taarifa.
Yes, kina jukumu la kuisimamia serikali na imeelezwa ni maeneo gani chama kitaisimamia, kuisikiliza, kuielekeza na kudai taarifa ije.
Okay.
Kitaifa ni mkutano wa halmashauri kuu ya taifa.
Okay, kwa nafasi yako kama mwenezi wakati ule hamkuwahi kabisa ama kwa uzoefu, yaani sikuingize kwenye hilo eneo. Kwa uzoefu wako kama mwana CCM na kiongozi wa kitaifa, linapokuja swala la mambo makubwa kama haya ya nchi, CCM huwa mnapata taarifa sasa au tu inatokea basi mnakutana na nyie juu kwa juu?
Hapana, sio juu kwa juu, yanafahamika mambo haya.
Kwa hili la Bagamoyo ndani ya CCM wanalifahamu.
Nitakupa mfano mmoja. Wakati tunakwenda kufanya marekebisho makubwa ya sheria za madini, chama kilifahamu.